Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili Bwana Meshack Malo, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Sudan Kusini. Sasa moja ya ajenda kubwa ambayo itaangaziwa ni uwekezaji katika kutatua changamoto kubwa zinazoikabili dunia. Nchini Sudan Kusini, taifa changa zaidi barani Afrika, nini changamoto kubwa za kibinadamu zinazoikabili Sudan Kusini?
Hasa Sudan Kusini, shida ambayo ni kubwa sana ni ile ya chakula. Kuna watu ambao bado mpaka sasa wanaenda vitandani kulala ama wanaamka asubuhi kutojua kuwa watakula nini. Kwa hivyo Sudan Kusini ni nchi ambayo sasa inajaribu sana kujimudu katika hali ya chakula, na ya pili ni hali ya afya. Haya mambo mawili yanakaribiana sana, na Sudan Kusini ina matatizo haya.
Sasa nyie kama shirika la chakula na kilimo FAO, ambayo chakula ndio msingi wenu, mnafanya nini ili kuweza kusaidia taifa hilo kutatua changamoto hizi?
Hasa Biflora, Sudan Kusini shida yake ya chakula ni kwa sababu ya vita ambavyo vimekuwa pale katika nchi hii. Kwa hivyo hali ya amani ni kitu cha muhimu sana. Tumeona kwa mwaka uliopita wale wanasiasa walipokuja pamoja, hali ya chakula imeweza ikaongezeka. Kwa hivyo watu wanarudi nyumbani, watu wana masaa, na sisi kama shirika la chakula tunawapa zile seeds na tools ili kuwawezesha kuwa wapande.
Mnawapa mbegu pamoja na vitendea kazi.
Safi kabisa. Na pia Sudan Kusini ina samaki. Kwa kweli tunasema kuwa kuna nchi mbili ambazo samaki zinakufa kwa sababu ya kuzeeka, na unapata kuwa Sudan Kusini ni moja ya zile mataifa katika Afrika ambao samaki. Kwa hivyo hali ya kuweka ile samaki ili iweze kukaa ndio shida, kwa sababu samaki ni mnyama ambaye pia amejimudu sana, ukimtoa majini ataharibika kwa upesi. Kwa hivyo pia Sudan Kusini kuna wanyama ambao kama ng'ombe na mbuzi. Shirika letu linafanya kazi sana kwa hali ya afya ya wale wanyama.
Sasa mnawashirikisha vipi hao wananchi wenyewe wa Sudan Kusini ili mshirikiane pamoja kutatua changamoto hizi zinazowakabili? Kwa sababu umetaja hapo miradi karibu mbalimbali mnayoifanya.
Kwanza cha muhimu kwanza itakuwa serikali, kwa sababu serikali itahakikisha kuwa hali ya usalama, kwa sababu kina mama na watoto wao wanaogopa hali ya usalama, unapata wako nyumbani kwa sababu hawawezi wakaenda mashambani. Sasa kwanza tunashirikiana sana na serikali ili tuweze kuangalia kwa hali ya usalama huko. Ya pili, kina mama ambao kwa kweli ndio wale ambao wanafanya kazi sana. Vijana tunajaribu kuwaambia na kuwahisi kuwa wasaidie kina mama katika hali ya ukulima, kwa sababu vijana sasa ndio wengi, na kwa sasa wanasema kuwa ukulima sio dhana ambayo wanaita sexy, si ya kuvutia sana,
Kwa hiyo wanakimbia huo ukulima.
wanakimbia kabisa. Sasa ile ni matatizo ambayo shirika letu linao sana, kwa sababu ukulima ni ile hali tu ya ukulima, lazima ufanye kazi katika rotuba, uweke kitu ili uweze ukapate. Na vijana wa sasa wanataka mambo ya haraka haraka, ile ambayo wanaita fast food. Kila kitu wanataka kwa haraka, na mimea haiwezi kawa namna hiyo.
Nini unafikiri sasa kifanyike ili hizo changamoto zote ulizozitaja zisiwe ni mzigo wa maisha wa muda mrefu, yaani kuwe na suluhu ya muda mrefu ya kuzitatua hizi changamoto?
Kwa kweli Sudan Kusini ni 4% pekee ya nchi ambayo sasa wanapalilia, na hawapalilii. Wakifika asilimia hata 10 wataweza kuwa na chakula ambacho kitaweza hata kufika DaresSalaam, Nairobi na Kampala. Kwa hivyo hali ya amani, na ndiposa kama Umoja wa Kimataifa pia tunaunga mkono ule unaitwa Tumaini Initiative, ambao tunaamini kuwa utaleta tumaini katika ile nchi ambao Mheshimiwa Rais Ruto anasaidia, Kenya inasaidia. Sasa ile amani itakuwa ya muhimu sana. Tuna uhakika kama shirika kuwa na umoja wa kimataifa kuwa Sudan Kusini ukiwa na amani haitakuwa kwenye ile biashara ya food aid. Sudan Kusini kwa haina sababu kabisa kuwa kwenye ile biashara.
Nakushukuru sana Bwana Malo, asante sana na kila la heri Sudani Kusini.
Asante sana Flora.
Asante.
Asante.